Neno la Mungu linasema upo wakati unaofaa na usiofaa.
Amina.
Mara nyingi wakati usiofaa watu wengi huwa hawapendi kufanya kazi.
Sawa sawa.
Mimi wakati usiofaa ndio kwangu huo ni rafiki.
Sawa sawa.
Maana yake ni kwamba hata ugonjwa wa corona huu, kwamba kupitia maandiko ya Mungu tunaposoma ile Nyakati ile ya Pili, ile sura ya 7 mstari wa 14, watu wangu walioitwa kwa jina langu kama watajinyenyekeza na kunitafuta uso na kuacha njia zao mbaya. Neno la Mungu linasema nitasikia kutoka mbinguni, nitasikia maombi yao na nitaenda kuiponya nchi yao.
Sawa sawa.
Sasa haya maneno alisema sana Mheshimiwa Rais. Sasa hata mimi nikashangaa kama Mheshimiwa Rais anapiga injili, sisi tulio huku chini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio maana imefika mahali mimi namwambia Mungu, na ni siku moja juzi tu wiki hii iliyopita nilikuwa nafanya maombezi maalum. Nataka niseme hili kwamba nipe nguvu ya kuomba kwa ajili ya wagonjwa.
Amina.
Na mtu mmoja alinipigia usiku, natoa ushuhuda. Hivyo nipigia usiku, nilifanya maombi ya sio ya kawaida. Yule mtu baada ya muda majibu alivyoenda kule Dar es Salaam yalivyorudi yamechanganyikiwa. Wakarudi wasema huyu hana ugonjwa wa corona.
Amina.
Sasa nina nguvu ya ajabu ambayo Mungu amenipa.
Amina. Amina.
Hata wewe nikiachia nguvu mbele yako, kama ni magonjwa yanapotea. Hii naisema kwa mbele za Mungu na nasikia, na ndivyo nilivyo.
Amina. Amina.
Asante sana.
Ukiomba kwa amani yanafanyika.
Basi niombee.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu Mungu aliye hai, watumishi wako wanapita kila kona, viongozi wa TALGWU wamejitoa kwa ajili ya kuungana na Mheshimiwa Rais. Asubuhi ya leo nimepokea vifaa kwa ajili ya kujitakasa.
Yesu
E Mungu, kapate kuwabariki. Ninaenda kinyume na nguvu zote za ugonjwa wa corona katika jina la Yesu Mungu aliye hai.
tunaweza kufanya maombi. Tunaamini anaweza kutusaidia
Ninaachilia uwepo wako Bwana.
Jehova, tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu umeendelea kuwa pamoja nasi, umeendelea kumgusa kila mmoja kwa namna yake.
Asante Mungu kwa sababu ulipenda sana Tanzania. Ndio maana tukapata kiongozi ambaye asiyeogopa, ambaye amejitoa kwa ajili ya Tanzania.
Tunaomba Jehova ukashushe yako, ukaendelee kutuponya mwanadamu Mungu, lakini tunaomba rehema Jehova, ukaendelee kuturehemu wa Tanzania na nchi yako, ukaendelee kuturehemu kwa jambo lolote ambalo tumeweza kulifanya.
Nasi Mungu tunaenda kumbariki. Tunaweka mikono juu yake upate kumlinda usiku na mchana. Walinde wa Tanzania, makamu wa rais, waziri mkuu na viongozi wote ambao tunakutumikia katika jina la Yesu, kuanzia leo na hata milele.
Tunaamini mwaminifu utaenda kuturehemu, ukashushe mwaminifu.
Taifa la Tanzania likapate kupona.
Tunaomba Kristo mwaminifu ukaendelee kuleta uponyaji, ukabariki hata hivi vifaa vyote ambavyo tumeweza kuviponya, ukashushe damu yako takatifu mwaminifu, ikamguse kila mmoja, ikamguse kila Mtanzania mwaminifu, ikamguse hata viongozi wetu, ikamguse Kristo mwaminifu, ukashushe nguvu mwaminifu.
Wagonjwa walio hospitalini, naweka mikono juu yao wakapokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, umetupa mamlaka na madaraka ya kukanyaga na kukemea. Nakemea nguvu za corona kwa jina la Yesu, hazina nafasi, toka kwa jina la Yesu.
Tunaamini Jehova utaenda kutawa kutekeleza mapenzi sawasawa na mapenzi yako.
Asante Yesu, kwa sababu ni kimbilio, ni msaada wakati wa shida.
Jehova, tunakushukuru kwa sababu umeendelea kumgusa kila mmoja.
Baba, tuokoe wa Tanzania, tuponye wa Tanzania katika jina la Yesu.
Tunamuomba Kristo mwaminifu, ukatume damu yako takatifu ikamwagike kwa kila mmoja, ukatakase kwa damu yako Jehova, katika jina lako Yesu tunaomba na kushukuru.
Nimeomba na kushukuru, wote seme amen. Mungu abariki sana. Muondoke na nguvu ya ajabu kuanzia leo, kwamba Mungu anaenda kuibariki Tanzania na kuiponya Tanzania.
Amina. Amina Baba.
Wote seme amina.
Amina. Asante sana.
Asante sana. Endelea kukiri kupokea. Asante sana. Na mimi nizitakase kabisa kama jinsi ninavyosema Baba, nazitakasa, nitakasa mikono hivi wanapotumia watumishi wa Tanzania waendelee kupona kwa jina la Yesu.
Amina.
Wabariki safari yao wanapoondoka mahali hapa, popote wanapopita wakapate ulinzi wa ajabu kwa jina la Yesu. Mungu shukuru, amina.
Amina.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.